Mimi kwa jina naitwa Yudika Musa Mkuye, ni mzee wa kanisa mahali hapa.
Unazungumziaje ujio wa timu kutoka Dar es Salaam?
Kuhusu ujio wa timu kutoka Dar es Salaam, ninazo shukrani. Nimeona ukuu wa Mungu, nimeona uwepo wa Mungu, nimeona kazi wanayoifanya ya Mungu. Alafu ninashukuru watu wameokoka, naamini ya kwamba Mungu alikuwa katikati yao. Pia nashukuru madaktari wamefanya kazi nzuri, kazi ya upendo, kazi ya kuweza kuonyesha upendo hata katika jamii ya kijiji. Hiyo mimi namshukuru Mungu. Ni jambo ambalo halijawahi kutendeka hapa kijijini. Tunashukuru sana Mungu na tunamshukuru sana mchungaji wetu, imekuwa ni msaada mkubwa hata kwenye jamii ya kijiji. Ameonyesha upendo wa karibu kuwakaribisha hata wenye kijiji. Kwa hiyo nina uhakika kwamba wananchi wa kijiji hiki wanaweza kuwa tayari kuokoka saa yoyote ambayo Mungu anaijua. Amina.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa ujio wa wana Victory kuja mahali hapa kwa ajili ya kututia moyo. Kwa kweli tumejisikia vizuri, pamoja na madaktari wamekuja kututia moyo. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu kwa kweli yupo mahali hapa na ataendelea kuonekana kwa kila mtu ambaye alikuwa tayari kusikia kile ambacho amekileta mahali hapa.
Wamewaachia mzigo wa washirika wapya. Mkutano umehubiriwa na washirika wameokolewa. Kama mama mchungaji ambaye nyumba inapokaa vizuri tunajua kwamba siri kubwa inakuwa ni mama. Sasa hawa kondoo wapya ambao sasa wamezaliwa, ukisaidiana na mchungaji kiongozi wa hili kanisa, mnafanyaje ili kusudi waweze kudumu katika kanisa?
Tutaendelea kuwafuatilia pia na kuwaongoza katika neno, kuwasaidia kwa ajili ya kuwahendo, kuwa karibu nao ili waweze kukulia wokovu.
Mmefanya kazi kubwa ya kuwahudumia wageni ambao wametoka Dar es Salaam. Lakini hamkuwa peke yenu, mlikuwa na kanisa, mlikuwa na viongozi wa kanisa ambao wamesaidia jambo hili kafanyika. Lakini sio hivyo, wako wanakijiji ambao wameshiriki katika hizi baraka. Kama mama mchungaji, una neno lipi la kuambia?
Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu, pia nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa pamoja nasi. Kwa mfano kama mwenyekiti wa kijiji ametutia moyo kwa maeneo fulani. Tunamshukuru Mungu pia kwa daktari wetu Pareso, naye amekuwa pamoja nasi, wameonyesha ushirikiano kwa kweli. Na pia tunawashukuru wananchi wote wa kijiji cha Mfyome, hakika tumeona vile ambavyo wamejali huduma hii ambayo wametuletea kutoka huko mbali wenzetu.
Neno la kumtia mchungaji, amefanya kazi kubwa sana mpaka namhurumia. Kama mama mchungaji unamwambiaje?
Mimi namwambia asante, Mungu ambariki, aendelee kumtia moyo, aendelee kumtia nguvu, aifanye kazi ya Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa.
Ubarikiwe.
Amen, asante.
Okay, kwa majina mimi naitwa Zawadi Daniel Mwalende, ni katibu wa hapa kanisani, kanisa la TAG. Na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamehusika kwenye michango yao mbalimbali ambayo imesaidia kuwezesha kuhudumia hawa wageni ambao wamekuwa pamoja na sisi toka siku ya Jumanne hadi leo hii tunahitimisha. Wapo watu wengi ambao wamehusika, ninawaombea Mungu azidi kuwabariki. Tumekuwa na ugeni mzuri, ugeni maalum kabisa kutoka Dar es Salaam ambapo walikuwepo wana kwaya wa kwaya ya Victory Singers pamoja na timu ya madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya Muhimbili. Imekuwa ni wakati wa baraka, imekuwa ni wakati wa amani, imekuwa ni wakati wa faraja sana kwa wanakijiji wa kijiji cha Mfyome pamoja na vijiji jirani. Tumehojiana na baadhi ya watu kutoka maeneo mengine, wameonekana kufurahishwa sana na hiki ambacho kimefanyika na hii ambayo na hiki kitu ambacho kimefanyika na hili kanisa. Huenda hii hapa ikapelekea ujio wa watu wengi hapa kanisani, kwa sababu tumeonyesha upendo kwa kuwawezesha watu kuweza kusikia habari ya neno la Mungu na pia kwa kujali afya zao, kitu ambacho kimeleta hamasa kubwa kwa watu mbalimbali ambao wanazunguka maeneo haya. Ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa mchungaji mwenyeji ambaye amekuwa ni organizer, ambaye ndo amehusika kwa kiasi kikubwa kutuletea hawa wageni ambao hatukutarget kama wangeweza kufika. Namshukuru sana Mungu aliyetufikisha hapa tulipo. Na pia ningependa nitumie wasaa huu na nafasi hii kuweza kuwatakia heri na kuwatakia kila la heri wageni wetu ambao tumekuwepo nao hapa kwa safari yao ya kuelekea Dar es Salaam. Mungu akawalinde huko njiani, pia watakapofika kwenye familia zao wakafikisha salamu zetu za dhati kwa familia zao huko Dar es Salaam waendako. Mungu awatie moyo, na wakati mwingine tutakapowahitaji basi wasisite kuja, licha ya changamoto ndogo ambazo zinaweza kuwa zimejitokeza hapa na pale. Tunaamini watatuchukulia kibinadamu. Niwatakieni kila la heri na naamini Mungu atawafikisha salama.
Amina.
Amina, amina.
Kwa kweli kwanza nimshukuru Mungu. Mungu amefanya, Mwanadamu anaweza kapanga, lakini mfanikishaji mkuu ni Mungu. Kwa kweli nitoe shukurani nyingi sana kwa Mungu wangu kwa sababu hili tukio ambalo limefanyika ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa, limeleta kitu cha tofauti kabisa. Hivyo kwa kweli sifa na utukufu zote zimrudie Mungu muumba mbingu na nchi. Lakini nisiwasahau Victory Singers wamekuwa ni watu wa baraka sana. Kwa kweli Mungu awabariki, Mungu aendelee kupanua mipaka yao ya kihuduma kwa vile ambavyo wanatumika katika namna ambayo ya kuwaonea shauku watu wa vijijini huku. Injili huku mijini kweli imeendelea kuhubiriwa kila siku, lakini huku ni nadra sana kupata watu kama hao. Kwa hiyo kwa kweli Victory Singers, Mungu wa mbinguni awabariki sana, na Mungu awalipe katika mambo yote ambayo mmeyafanya. Mmechangishana michango mikubwa, lakini lengo ni kufanikisha mkutano huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini nimpongeze na kumshukuru mchungaji mwenzangu, mchungaji Serijo kutoka pale Kibaha. Kwa kweli mmefanyika baraka sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akulipe pamoja na kwaya yako ambayo imekuja nayo. Mungu asiwaache. Najua mna mambo mengi ambayo mnahitaji na mlikuwa huku. Mungu afanye utoshelevu pale ambapo mmepapunguza kwa ajili ya safari hii ya kuja Iringa. Lakini si hivyo tu, nitoe shukurani nyingi sana kwa baba yangu Askofu Rogate Zakayo Swai. Baba, nakupenda sana wewe na mama pamoja na familia yako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu awatendee mema. Mungu awalinde, awaponye, awape afya njema kwa ajili ya kuitumikia shauri hili ambalo mmeitiwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na bila kusahau NYTV. Mungu awabariki sana NYTV kwa kazi ambayo mmeifanya. Kama leo hii tumezunguka kutafuta tu hiki hapa kikae hapa, hiki kikae hapa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa moyo wa kujitolea huu mkubwa. Mungu wa mbinguni akulipe mema katika haya yote. Niwatakie safari njema ya kurudi Dar es Salaam. Mungu aponye chombo ambacho mtakuwa mnasafiria. Mungu awazunguke kwenye kona, kwenye bumps, kwenye makorongo ya kila aina. Mungu awatetee na Mungu aponye ufahamu wa driver kwamba Mungu aongoze akili yake anapofanya maamuzi ya kuovertake au kwa namna yoyote ile. Mimi nawatakia tu kila laheri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Amen. Barikiwe sana baba mchungaji.
Amen. Asante sana.
Asante sana. NYTV, kituo bora cha matangazo. Niko na kwaya kongwe ya Victory Singers ambao wamekuwa na huduma katika kijiji cha Mfyome. Waliweka kambi kwa muda na leo itakuwa ni hitimisho ya mkutano wa Injili ambao umekuwa ukifanyika hapa. Nipende kuwapongeza Victory Singers kwa huduma ambayo umeweza kuifanya. Lakini kikubwa zaidi ni ule ujasiri wenu, lakini pia ni ule moyo wenu wa kukubaliana na hali ya mazingira ambayo tumeyakuta hapa Mfyome, lakini mkachukuliana nayo na mmeweza kukaa vizuri, na sasa tunakwenda kuhitimisha mkutano. Na kwa sababu leo ni siku ya mwisho, nina imani kabisa mtakuwa na mengi ya kuzungumza kupitia huu mkutano na huduma ambayo umeweza kuifanya. Niwape nafasi kama mna lolote la kuzungumza. Karibu mwalimu.
Amina. Asante sana ndugu mkurugenzi wa NYTV, ndugu Pasco. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupa nafasi nzuri kuweza kuwepo hapa Mfyome kuanzia siku ya Jumanne. Tumeweka kambi mahali hapa. Nia yetu hasa ni kumtangaza Bwana Yesu. Tumetamani sana kuwafikia watu wa vijijini pia kwa ajili ya kuwaletea habari njema, kuwaletea injili ya Bwana Yesu. Na tunamshukuru Mungu kwamba tangu tulipofika siku ya Jumanne mpaka leo tunamaliza, tumemuona Mungu akitenda mambo makuu sana. Si ndio wapendwa? Bwana ameokoa, Bwana ameponya, Bwana amefungua, na tumekuwa na mhubiri mzuri sana ambaye amekuwa akigonga injili ile halisi isiyochakachuliwa, na watu wameisikia injili na wameokoka. Kama ulivyoona labda katika klipu zilizopita kwamba tumekuwa kijijini kabisa na Mungu ametusaidia, tumeendeana na mazingira ya kijijini huku.
Unaweza ukaona mazingira jinsi yalivyo, lakini kwa sababu kuna kitu tumekibeba ndani ya mioyo yetu, tukasema haijalishi kule tulikotoka, lakini tutakwenda tuwafuate binadamu wenzetu, Watanzania wenzetu, wale ambao wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tuwaeleze kile tulichonacho ndani ya mioyo yetu. Kipekee kabisa tunapenda kumshukuru Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai ambaye amekuwa mlezi wa kwaya hii kwa miaka mingi sasa, akitufundisha, akituelekeza, akituonya na kuonyesha njia inayopasa kuiendea kama watumishi wa Mungu. Baba, tunaomba tukushukuru sana kwa malezi yako, na tumeyaona na tumeendelea kuyaishi, na ndio sababu tumeweza kufika hata katika siku ya leo hapa Mfyome na kuhubiri Injili. Asante, makofi kwa mchungaji kiongozi jamani, makofi kwa mchungaji kiongozi. Tunawashukuru pia wachungaji wasaidizi wa kanisa la Kinondoni ambao nao wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi katika kutufundisha na kutuelekeza. Kipekee kabisa tunapenda kumshukuru mama yetu mlezi, Mama Eshimendi Swai, ambaye naye amekuwa pamoja nasi katika kutulea na kutuelekeza na kutufundisha mambo mengi. Na tena kwa habari ya safari hii tunawashukuru sana Wakristo moja mmoja ambaye ameweka mkono wake katika safari hii. Kwa kweli hatuna budi kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Tulikuwa tunawaita Victory Supporters, wale ambao wanasapoti huduma ya Victory. Wametoa pesa nyingi, wametoa sadaka nyingi. Kwa kweli tumekaa vizuri, tumekula, tumekunywa na tumesikia amani. Tunatamani tuwapongeze wale Victory Supporters kwa kazi nzuri walioifanya. Tunasema kwa pamoja, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tunarudi Dar es Salaam kwa kishindo kwamba Yesu ameshinda na ataendelea kushinda. Ushindi ni wa Yesu, wokovu umetamalaki Mfyome. Haleluya.
Na Yesu asifiwe. Na mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kazi njema ambayo ameifanya kupitia kwetu kama vyombo. Niseme msikilizaji, kwa Yesu kunalipa. Na kama maandiko yanavyosema katika Yohana 15 mstari wa kwanza, yanaongelea kwa mti unaozaa hupaliliwa. Sasa sisi tumeuona upalilizi wa Bwana Yesu akitupalilia kila tunapoenda. Mungu akubariki, na wewe ambaye hujaokoka, karibu kwa Yesu. Mungu akubariki.
Bwana Yesu na asifiwe. Tunawasalimu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma kubwa ya kwaya kubwa ya Victory kutoka pale KRC Kinondoni TAG. Namshukuru Mungu kwa neema niliyopewa ya kutumika na hawa watu kwenye hichi kijiji. Hawa watu ni mitume, ni wamishonari wakubwa kabisa wanaofanya kazi ya Mungu iliyotukuka kabisa, kuwafuata watu waliopotea kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo ninamshukuru sana Kristo, na wewe ambaye ni rafiki wa karibu na Kristo, rafiki wa karibu na kwaya hii nzuri ya Victory Singers, ni kuombe kwa neema ya Mungu asupport sana watu hawa kwa maombi yako, kwa fedha yako, kwa muda wako, kwa kila kitu utabarikiwa na Bwana. Ni eneo zuri sana ili la kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Mungu awabariki, mtendewe mema na Mungu kwa jina la Yesu. Leo ni siku yetu ya mwisho, tulikuwa na mkutano wa siku 5 wa ajabu sana. Watu wameokolewa, watu wameponywa, yani tunamtukuza Mungu kwa kweli. Kwa hiyo tunaacha furaha, tunaacha wokovu, tumemwacha Yesu kwenye hichi kijiji na tunategemea kwa neema ya Mungu tutarudi tena mahali hapa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki. Amen. Amen. Amen.
Asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana nikiwa kama katibu wa kwaya hii ya Victory Singers. Mungu amekuwa mwema toka tumeanza siku ya Jumatano mahali hapa kwa ajili ya mkutano katika kijiji cha Mfyome katika mkoa wa Iringa. Tunamshukuru Mungu sana kwamba Mungu ameponya, Mungu ameokoa watu wengi sana, na tunaamini ya kwamba mbegu ambayo tumepanda mahali hapa itakwenda kuzaa vizuri. Nikushukuru na wewe pia Victory Supporter kwa kusapoti huduma, lakini pia kuna washirika wengine mmewekeza katika maombi, mmewekeza katika michango yenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sisi tumemaliza huduma yetu hapa siku ya leo Jumapili na tunajiandaa kwa ajili ya kurudi safari na Dar es Salaam, lakini ni kuombe tu ya kwamba uwe mwanzo katika kusapoti huduma hii, kwa sababu sisi ni kwaya misheni na tuko tayari. Nikutie moyo, Kama ulikusikia maneno kwamba Victory haipo, nikwambie tu Victory ipo na itakufa katika jina la Yesu. Toka mwaka 72, haleluya. Toka mwaka 72 tumeanzishwa kwaya, bado mpaka sasa hivi tupo na huduma zetu kubwa ni za vijijini. Nafikiri kupitia NYTV utaona matukio mengi, hata sehemu ambayo tumefikia ya kwamba sisi sehemu yoyote tunalala. Kwa hiyo usio na wasiwasi kwamba hawa watu watoka Dar es Salaam watalala wapi. Sisi lengo kubwa ni moja tu, kwamba watu waokolewe na dhambi zao, watu wamjie Kristo. Mungu wa mbinguni abariki sana. Na sisi tunaondoka mahali hapa tunasema kwamba Yesu ameshinda na zaidi ya kushinda. Yesu ameshinda na zaidi ya kushinda. Yesu ameshinda. Mungu wa mbinguni abariki sana. Tunaondoka kwa namna hii. Barikiwe sana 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 sana. Tunaondoka, tunaondoka, tupunge mkono.